Mungu akutangulie, Mungu akutangulie, huko uendako ukafanikiwe, huko uendako kaishi salama, huko uendako ukafanikiwe, huko uendako kaishi salama.
Ukarimu wenu unaonyesha mbele ya kanisa. Bwana awafanikishe kwa ndoa yake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Mwenzangu, pokea pete hii.
Mwenzangu, pokea pete hii.
Iwe ishara ya mapendo yangu.
Iwe ishara ya mapendo yangu.
Na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba.
Kwa jina la Baba.
Na la Mwana.
Na la Mwana.
Na la Roho Mtakatifu.
Na la Roho Mtakatifu.
Haya, zamu yako. Mwenzangu, pokea pete hii.
Mwenzangu, pokea pete hii.
Iwe ishara ya uaminifu wangu, iwe ishara ya mapendo yangu.
Iwe ishara ya mapendo yangu.
Na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba.
Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Amen.
Haya, sasa tuko kanisa la Roman Katoliki tayari. Ndoa imeshafungwa hapa na wawili wameshakuwa kitu kimoja. Hii ni familia ya mzee Kimila. Leo wamepata mtoto mwingine. Bwana, hongera sana brother.
Asante sana.
Kwanza ujitambulishe kwa majina kwa wale ambao hawakufahamu.
Kwa majina ya ubatizo naitwa Abrahamu Elias Kimila.
Bibi harusi ambaye ni mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Maria Apolinari Makuta.
Neno gani ambalo ungependa kulizungumza siku ya leo?
Kama tulivyofundishwa na padri ni kuwa tupendane mpaka mwisho wa uhai wetu.
Hongera sana brother. Basi mnaweza mkaingia kwenye gari. Hawa ndio maharusi wetu. Kwa yule ambaye angetamani kusikiliza sauti ya bibi harusi, mambo?
Poa, asante.
Hongera sana. Una maneno gani ambayo ungependa kuzungumza kwa ajili ya familia nzima kwa ujumla?
Napenda kuwashukuru kwa upendo wao katika safari yetu ya kukamilisha jambo hili la leo. Mungu awazidishie upendo walionao na baraka zimiminike juu yao.
Unamwahidi nini bwana harusi?
Upendo daima.
Asante. Basi mnaweza mkaenda kwenye gari. Hawa ndio maharusi wetu ambao hakika ni kweli wanameremeta. Shela ya bibi harusi ni hatari kweli kweli. Ni shela moja ambayo sidhani kama thamani yake inaweza ikawa ni ya kawaida. It is non affordable for what I think. Lakini wamependeza sana maharusi wetu. Wanaingia kwenye gari hilo, gari zuri kweli, gari la maharusi aina ya Crown. Ni gari la kisasa kabisa, gari ambalo linaendana na wakati na ni gari ambayo hakika linafaa kwa ajili ya maharusi siku ya leo. Wanasubiri kwa ajili ya kufunguliwa. Brother, mambo vipi?
Ah, safi.
Hongera sana kwa kufika hapa.
Asante sana.
Unaambia neno gani hawa maharusi ambao leo wameungana wamekuwa kitu kimoja?
Na waombea wao na maisha marefu, kwa sababu maneno ya Mungu leo yalikuwa mazuri sana.
Wewe ni nani kwenye hii familia?
Mimi ni kaka yake mkubwa.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, watu ni wengi sana. Nimemwona mtaalamu. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, kwa muda mrefu sijakuona hapa. Karibu.
Kwa kweli nimekuja kwa ajili ya hii jambo.
Mheshimiwa diwani, mheshimiwa mfanyabiashara, unaambia nini maharusi wa siku ya leo ambao ni familia ya rafiki yako?
Ndio. Ninachoweza kukisema kwa kweli, wadumu katika imani, wapendane, wamefanya jambo jema. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha. Hakika wamependeza na wamefanya maamuzi mazuri. Ndio.
Basi kwa uzoefu wa ndoa, wewe una muda mrefu sana kwenye ndoa, unawaambia neno gani waliishi kwenye maisha yao?
Wapendane. Jambo kubwa ni upendo, kwa kweli wapendane. Hilo ndio jambo kubwa ninaloweza kusema kwa kweli, ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Asante.
Basi kuna watu wengi sana wako hapa, tupate baraka za mama mmoja hapa. Mama, shikamoo. Shikamoo mama. Nani aongee hapa kwa niaba? Mama, shikamoo. Hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Maharusi wanatamani kupata japo neno moja tu kwa ajili ya kuendelea kuyaishi katika maisha yao.
Haya, nawatakia maisha mema na Mungu awatangulia katika maisha yao. Wazidi kumtegemea Mungu katika maisha yao na kumuomba kila siku. Yaani waliishi neno la Mungu, wataweza kuishi vizuri na maisha yatakuwa mazuri kwao.
Ni nani hawa maharusi kwako?
Hawa ni shemeji yangu. Bwana harusi ni shemeji yangu, bibi harusi ni mdogo wangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya, gari linaondoka maeneo haya. Hili ndilo gari ambalo limebeba maharusi, ni Crown Royal Saloon. Gari zuri kweli ambalo limebeba maharusi wetu wa siku ya leo. Kwa mbele kuna bendi ambayo inaendelea kupigwa, na kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo ni siku nzuri, na hasa kwa familia zote mbili ambazo zimeweza kukubaliana pamoja na kuweza kuwapata hawa wawili ambao wamekuwa kitu kimoja. Leo ni shangwe. Ndoa ni kitu kizuri sana. Ndoa ni baraka, ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo leo maharusi hawa wana furaha kubwa sana, hasa wameweza pia kukusanya umati wa watu wengi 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 wengi. Watu zaidi ya 700 wanatarajiwa kuhudhuria kwenye sherehe ambayo itafanyika pale ukumbi wa Glones. Kwa hiyo hii ni sherehe kubwa sana na ni sherehe ambayo imeandaliwa kwa umaridadi kabisa. Niko na Idi Guys nyuma ya kamera, na hapa tuko Roman Catholic. Pendeza madam.
Thank you. I'm here for Mr. Kavula. He's my lawyer. Yes, I'm too excited about this.
So you are so happy.
Very, very happy.
What can you say for those bride?
Wamependeza. The only thing naweza kusema wamependeza. Na tulikuwa tunasubiri siku kwa hamu. Na zaidi nawaombea.
Okay.
Yeah, Mungu awafikishe alikokusudia. Yeah.
Yeah, ni brother wako au ni
He's my lawyer. A very supportive person to my business. Namfahamu Kavula in details and yuko too supportive kiukweli. Anasupport sana mambo yangu, biashara yangu. Na sio mimi tu. Ananiunganisha na watu. Akisikia mtu ana changamoto, yani he's a very good and loyal person.
okay, ni mtu wa.
That Kavula is mtu wa watu. Yeah.
Thank you very much. See you.
Thank you, Thank you, thank you. I'm too happy and too excited to be here.
Okay. Exactly. Basi hawa ndio watu ambao wameweza kuzungumza maoni ya aina mbalimbali kuhusu sherehe ya Mr. Kavula. Sherehe ambayo imefana kweli, sherehe ambayo watu wote ambao wamehudhuria wanatabasamu. Mimi nakuacha hapa Wajina TV, subscribe, like, comment. Tunaenda kwa ajili ya kupiga picha.
Tumekusanyika kwa ajili ya ndugu hawa waliounganishwa kwa ndoa takatifu. Upendo kati yao umedhihirika leo, kwa kuwa mwili mmoja kama agizo lile la Mungu. Asante Bwana kwa ndoa takatifu, umewaunganisha hawa wawili kuwa mwili mmoja na
Karibuni sana wageni waalikwa. Tunaendelea kama tunaendelea kupokea wageni wetu waalikwa.
I don't know, but I believe.
Mates. To the Woo! Oh. Hey. Asante studio. Asante sana studio. Natamani niulize alafu ninyi mtanijibu. Aliyeona tabasamu la mmoja wao kati ya hawa ni nani kati yetu? Wa kike wa kiume? Wa kike wa kiume? Wa kike wa kiume? Wewe ndio ulichagua wimbo eh? Mmoja na maharusi wangu wakati anaingia ukumbini. Studio.
Na vigelegele kwa wanakamati. Wanakamati, jipigieni makofi tafadhali. Mwenyekiti wa kamati, karibu.
Sherehe safi.
Safi.
Kwanza awali ya yote tunawashukuru. Kuna watu wengine unaweza kufanya sherehe kama hii watu wasije. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Walio wengi wote mmefika. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawapenda sana. Tunaombeni hata sherehe zingine kama za namna hii muweze kutupa ushirikiano kama wa leo. Naomba nitataja kamati ambazo ni wenye viti tu, sababu muda umesha kutupa mkono. Naomba kamati ya chakula, nani, kamati ya usafiri. Mwenyekiti, karibu.
Sio, thank you.
Asante sana mwenyekiti. Bila kupoteza muda, mimi kwa majina naitwa Nolesi Edward, ndio mwenyekiti wa kamati ya usafiri. Asanteni.
Makofi kwa tafadhali.
Kamati ya mapambo.
Studio. Oye.
Kamati yangu ilikuwa na jinsia mbili, naomba mje. Kwa wawili na tumefanya kazi sana.
Ala, sasa.
Salome yuko wapi? Jamani, mapambo safi.
Safi.
Pamependeza hapajapendeza?
Pamependeza.
Tuko pamoja, asanteni sana.
Asante sana. Asante sana.
Kamati ya ulinzi ilikuwa na ugumu kidogo. Kamati ya ulinzi wanajeshi wanasema wao hawawezi kulindwa, lakini ni lazima tuweke mwenyekiti. Kamati ya ulinzi karibu.
Sherehe safi.
Safi sana.
Majina yanaitwa Deogratus Chugwa, mwenyekiti kamati ya ulinzi.
Asante sana.
Nafikiri kamati ziko vizuri.
Ziko vizuri sana.
Nafikiri hakuna kamati ambayo tumeisahau. Kamati ya vinywaji, mwenyekiti nafikiri atakuwa yuko kwenye vinywaji. Hivi msaidizi tunaweza kumpata?
Au sio?
Sherehe safi.
Safi.
Kwa niaba ya mwenyekiti bado yuko anaendelea na majukumu. Vinywaji tunavyo vya kutosha, tunaomba tufurahie sherehe. Asanteni sana.
Asante sana.
Sasa kamati nyingine mimi mwenyewe sasa nimeshika mikoba hii. Kamati ya chakula ni mimi mwenyewe na kamati ya sherehe ni mimi mwenyewe.
Ehe. Sawa sawa.
Ila mambo yanaenda vizuri. Meza watu wanatulia, viongozi au kamati yote mtahusika kwa ajili ya kurekebisha mambo yote, kila mmoja apewe chakula alipo.
Sawa sawa.
Tunajiamini, chakula kipo na mambo yako vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tu baada ya hapo nitambulishe meza. Katibu wangu karibu.
Yes, katibu wa kamati. Asante studio.
Katibu na majukumu mengi, sababu bana anaendelea na kadi, anaendelea kuingiza watu mnao 750. Kwa maana hiyo katibu bado anaendelea na utaratibu mwingine na mambo pia yanaendelea. Sababu hata mkiona hivyo na kwamba katibu amebanwa, lakini sherehe inaendelea vizuri. Baada ya kusema hayo, sasa naomba tuangalie kile ambacho ndugu waalikwa ambao tumewaalika walichotuchangia, na baada ya hapo
Four manager.
haina shida.
Ehe.
Imekaa vizuri, tunakumbusha. Imekaa vizuri. Floor manager. Sasa unajua floor manager ana maneno mengi. Sasa floor manager ndio mwenye sherehe kabisa. Mimi nabaki kama mwenyekiti, lakini floor manager ni lazima anielekeze ni jinsi gani tuweze kuendelea tukafanya sherehe ikaweza kupendeza zaidi.
Sawa.
Na mnapoona mambo yote yanaendelea ni
Kwa nafasi yangu katika kamati hii ni floor manager, waziri asiye na wizara maalum.
Sawa sawa. Umesikia?
Sherehe safi.
Safi.
Mambo.
Poa.
Sherehe imekaa vizuri.
Sawa sawa.
Kwanza naomba nimtambulishe MC. MC tulionaye nafikiri wa wilaya sasa. Tumtambulishe tu hadharani. Sababu kwa wilaya Kasulu hatujaona MC kama huyu. Kamati yangu mnasemaje? Imekaa vizuri. Ni MC wa wilaya, si MC wa wilaya. Baada ya kusema hayo, naomba sasa mhasibu wangu aje. Mhasibu.
Piga makofi kwa ajili yake. Piga makofi kwa ajili ya watu.
Jamani, mhasibu wangu anatarajia kufunga ndoa na yeye.
Lini? Lini hiyo? Nianze kushona suti nyingine mpya.
Mimi nafikiri aseme kwanza siku ya kufunga ndoa ni lini.
Haya. Wow, haya tuambie tarehe ya ndoa yako baba. Anauliza nifunge tarehe 8 tarehe 7? Anasema kesho.
Unasikia?
Sherehe oye. Oye. Safi. Safi. Swala la ndoa baba. Eh. Tuambie. Hiyo karibuni. Karibuni. Haya bwana.
Jamani, huyu ndo alikuwa mhasibu wa sherehe yetu hii mpaka tumefikia hapa. Kwa maana hiyo, tunaomba bibi harusi sasa na asome tulichokiingiza kwenye akaunti ya Kavula.
Okay.
Sababu kusema kwamba tusome sisi inaweza kuonekana tunadanganya, ili aweze kuangalia juhudi na kila kitu.
Unaona eh? Yeah.
Kwa hiyo naomba nimkabidhi ili aweze kusomea, baada hapo kingine. Karibu.
Yes.
MC wa wilaya, fanya kazi yako.
Asante kiongozi. Nashukuru sana kwanza kwa kunipandisha cheo. Mwenyezi Mungu awabariki. Wanakamati nipigeni makofi. Cheo nimekikubali na naahidi sitowaangusha. Au sio? Bibi harusi umepewa nafasi ya kusoma, karibu.
Kimewekwa kiasi cha shilingi milioni 10 katika akaunti ya Kavula Elias Kimira.
Wanakamati, kelele haitoshi, piga kelele. 10 milioni kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kazi ya UMC.
Ndugu wageni waalikwa, kwanza tunawashukuru kwa zawadi ambayo tumeweza kuipata kwa siku ya leo.
Ndio.
Hii ni juhudi ambazo tumezifanya, lakini pamoja na nyie kiasi ambacho mmeweza kutuchangia tukafikia kiwango hicho. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na asanteni sana.
Makofi kwa